Ayo, mambo vipi? Mambo ni aje, mtazamaji na mfuatiliaji wa Mnazi TV Online kutoka A Town. Mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 as we know pia, as you know pia. E bana, Mnazi TV ndo sehemu pekee ambayo unapata taarifa zote za kiburudani, siasa, michezo kutoka A Town. Za nje ya town pia huwa tunazigonga ile mbaya kabisa. Na leo bana, nipo na mwanangu, unaweza ukamuita Bob Lim kama ukipenda, unaweza ukamuita Licktyouchez. Of course Licktyouchez ni kwenye upande wa kutachi ma V-board na nini na vitu kama hivyo, kutengeneza ma beats and stuff, lakini Bob Lim ni kwenye upande wa muziki, lakini huyu ni mmoja, ana majina mawili na yote anayafanyia kazi fresh. So niko naye hapa, inabidi nipige naye story. Kuna wengine pia wanasema bana, Bob Lim au Licktyouchez ndio Stukiz wa A Town. Mimi sijui, tuko naye hapa anatujibu. Mambo vipi mzee,
Bana fresh, tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
harakati zinaendaje?
Fresh kabisa, Mungu ni mwema.
Si ndio bana, imekuwa muda mrefu bana, Bob Lim bana, kila tukivuta waya maelekezo, ratiba zinakuwa ni mingi sana.
Yeah man. Ya ni kweli kazi zimekuwa nyingi kidogo, ubizi wa hapa na pale, lakini tunashukuru Mungu kazi zinaendelea as you know. Tunaendelea kukandamiza, tunaendelea kupiga kazi. Mungu ni mwema.
Okay.
Yeah man.
Bana, mimi nimekutafuta bana kwa sababu kuna baadhi ya tetesi huko mtaani bana zinazungumzika sana kwenye mitandao na nini. Bob Lim anafanya kazi nzuri sana. Ngoma zake kila akipiga mdundo lazima uondoke ile mbaya. Hivi Bob Lim alianza swala la muziki, I mean kuimba muziki au alianza swala la production?
Mi nilianza ku rap before kuimba na kuwa producer, kuingia kwenye production kwa jumla, lakini imekuwa imeenda hivyo kwa kipindi kirefu kidogo na tumegain mambo mengi, tumejifunza mambo mengi mpaka nimekuja kuingia kwenye producer na alhamdulillah, nashukuru kila tukigusa goma linaondoka. So ni mipango mizuri na ni mipango ambayo tulikuwa tukiipanga kwa muda mrefu, lakini as you know, Noisemaker imekuwa ni studio ambayo pia tumekuwa tukiangalia mziki mzuri, kusupport mziki mzuri kwa namna moja au nyingine, na pia tumekuwa tukiangalia talent ambazo zinaibuka ambazo zinafanya vizuri na tunazisupport. Wengi ambao tumewasupport ni wasanii ambao bado hawajatoa nyimbo zao, lakini wengi ambao wamepita Noise au wasanii wachanga ambao wamefanya Noise kazi ni kazi ambazo ni kubwa, ni kazi ambazo tukizitoa kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kusema labda hawa wasanii walikuwa wapi. So Arusha ina talent, wasanii wana talent kubwa sana, wadogo wanaibukia, wanafanya vizuri sana. So we need to support them and kuhakikisha vipaji vyao vinaonekana na mwisho wa siku riski inaingia.
Okay.
Yeah, man.
Hivi ni huwa sehemu gani, pande ipi huwa unakuwa comfortable ukiwa unafanya kazi? Ukiwa una rekodi muziki, lakini I mean wakati wa kurekodi wewe wimbo wako, maybe labda umeingia booth room bana, unaingiza verse na vitu kama hivyo, au kumtengenezea ngoma mtu mwingine, wapi unakuwa comfortable sana?
Na kiukweli ukishakuwa producer ni kitu ambacho tayari unatakiwa unakipenda. So mi napenda kuproduce, lakini pia napenda na enjoy nikiwa naimba au najirekodia mwenyewe. Pia napenda, lakini pia napenda zaidi nirekodiwe na mtu, na producer mwingine instead of me.
Oh, yeah.
Yes, kwa hiyo napenda kwenye engo zote na napenda kutamba kwa namna ambavyo mood yangu inataka kufanya ndo na flow na hiyo mood. So niko comfortable kwenye pande zote mbili.
Okay.
Yeah, man.
Bana, Mocco Genius ni producer, Stukiz ni producer, Bob Lim pia au Licktyouchez ni producer. Kuna Stukiz anaimba, ni producer pia. Mocco Genius ni producer na anaimba pia. Licktyouchez ni producer lakini ni msanii pia. Huwa inasemekana bana, ukiwa unajitengenezea kama producer, ukiwa unajitengenezea ngoma yako huwa unashindilia, yani unakaa kabisa, yani unatulia, na unakuta ngoma labda wewe kama wewe bana unaweza kuuliza, ah bana, mimi sijaitengeneza labda kwa wiki mbili bana, mimi imekaa ndani imetengenezwa almost karibu hata miezi miwili au miezi hata sita ndo ngoma inatoka. Kwa nini huwa mnajipendelea sana?
Mara nyingi unajua producers anapo arrange kitu chake kuna vitu vina sound kichwani ambavyo mtu mwingine hawezi kuvijua ni vitu gani mpaka avitouch pale, avitengeneze, avipige ndio uvisikie. Lakini mara nyingi vibe ya producer kuimba inategemeana pia na mood ambayo iko nayo. Kwa mfano kama mimi nikiwa na mood ya kuimba nitafanya haraka haraka sana kwa sababu najijua mood ikishapotea kuna vitu vibe itashuka. Kwa hiyo nikiwa na mzuka muda huo huo huwa nafanya. Kwa hiyo mara nyingi Hata nikiwa nyumbani huwa napenda kurekodi ya like frame idea demo and then nikija studio na naiboresha zaidi. So kurekodi kunataka nafasi, kunataka muda, kunataka idea, kunataka vibe pia, kwa sababu kama hauna vibe huwezi kufanya kitu kizuri.
Yeah, okay.
Yeah man.
Kwa sasa hivi kwa upande wako wewe ni sehemu gani ambayo unahisi umetendea haki hapo mwaka 2026 kwenye production au kwenye muziki wako?
Kiukweli nimejitahidi. Ujue mimi nafanya kazi nyingi sana. Nadhani soko baya. Nadhani producers ambaye ana mafaili mengi ya wasanii, mimi naweza nikawa namba moja kwa Arusha hapa. Na rekodi wasanii wengi. Mimi folder langu nikikuonyesha la mwaka 2024 na project zaidi ya 400 ambazo 400 ambazo tumerekodi.
400. Okay.
Yes, ambazo ni wasanii tofauti tofauti ndani ya mwaka mmoja. So unaweza ukaona namna gani nakuwa natingwa ubize, lakini pia kwa namna ambavyo pia na support na kwa namna ambavyo pia kazi zinafanyika. So mara nyingi muda unanibana kulingana na kazi ambazo nakuwa nafanya na wasanii. So napokuwa napata time ya kufanya kazi huwa napenda kufanya kazi nikiwa na vibe. Lakini sisi kama maproducer huwa tuna kauli yetu, tunasema msanii kama akishindwa kutendea haki beat, si huwa tunalichukua tunaimbia.
Okay. Kama ukimpa biti afu akazingua,
Tunalichukua tunatia verse, anakuja kusikia tu bana, lakini lazima umwambie ukweli.
hawezi akalalamika
Lazima umwambie ukweli bana, huko hujafiti, kwa hiyo tunaangalia namna nyingine, unasemaje?
kwamba bana hamna ukutendea. Okay.
Na yeye anakubaliana. Kwa hiyo kuna makubaliano lazima tuingie, huwezi kufanya hivyo bila kuongea naye. So lakini sasa hivi tunashukuru changamoto hiyo kidogo imepotea. Wasanii sasa hivi wanakuja kwa spidi, wanafanya vizuri. Makundi mengi sana Arusha sasa hivi yanachipukia, yanafanya vizuri. Watu wengi sana wanafuatilia muziki wa Arusha sasa hivi. Hip hop imeamka sana kwa upande wa Arusha. So kwetu ni kitu kikubwa na tunatamani iwe zaidi ya hivi ambavyo tunashuhudia kwenye macho yetu.
Okay.
Yeah man.
Umeniambia kuna folder la mwaka 2024 ilikuwa na project kama 400, si ndio?
Yes, ya zaidi ya 400.
Okay. Hakuna folder lolote la 2026 sasa tutajia hata listi kidogo?
2026 mafolda yapo, na hiyo nimetolea tu mfano kwamba kwa mfano folda langu labda la mwaka jana 2025 nikikuonyesha nimekuwa busy kulingana na kazi, lakini pia kazi zangu mimi binafsi zinatoka. Nimekuwa nikitokea sana kwenye collab tofauti na kazi zangu mwenyewe solo, kulingana na muda, kulingana na ratiba yangu namna inavyobana. Lakini so far nadhani hivi ni vitu ambavyo tunapaswa kuvirekebisha kwa namna ambavyo tunaendelea kufanya. So kazi zitakuja as solo project na zipo tayari.
Okay.
Ni namna tu ya kurelease, namna ya kuandaa budget, promotion. Yes, ndio kitu ambacho tunawasubiri.
Okay.
Yeah man.
Binafsi wewe ukikaa ukiangalia kuna baadhi ya watu nje kule wanaamini Bablim always anafanya makubwa na mazuri. Kwa hiyo mwaka 2026 sasa hivi tunazungumza mpaka sasa hivi ni mwezi wa 8. Vitu gani vikubwa ambavyo wewe una imani bana umeviachieve hapa mwaka?
Bwana, nashukuru Mungu, tumepigana pigana kwenye mwaka huu, lakini nimebahatika kufanya kazi na wasanii A-list wa nchi hii. Mmoja wapo akiwa Konde Boy Harmonize. Ni brother ambaye pia ameonyesha support yake kwangu na ameamini naweza nikafanya kitu kikubwa. Na so far inshallah Mungu akijalia kazi itatoka tu.
Okay.
Yeah man, lakini siwezi kusema mengi kwa sababu kazi pia zinatakiwa ziongee sana.
Okay.
So nimefanya pia na TD, my brother TID, kuna project ambayo nimefanya na TID pamoja na Dipa, ni project ya Dipa of course, amemshirikisha TID. Lakini pia ilikuwa launched kwenye show ya Wasafi kama uliona.
Retro Tour hiyo.
Retro, yeah. So ni kazi ambayo nimefanya na zingine nyingi nimefanya na wasanii wakubwa, lakini kama unavyojua, as you know, wasanii wakubwa wanakuwa na mipango na kazi zao wanavyoziachia wanakuwa na mipango nayo. Kwa hiyo tusubiri tu, inshallah mwaka bado hujaisha, huenda akatokea makubwa zaidi ya haya ambayo tayari tunayo kwenye mafolda.
Okay.
Yeah man.
Hebu nipe siri bana, Harmonize akiwa studio session pale, huwa ni mtu wa aina gani?
Kusema za kweli ni experience ambayo nimeipata kwa Harmonize ni kubwa sana. Mimi kama producer ambaye nachipukia, nafanya vizuri. Experience niliyoipata pale ni kubwa. Kwa sababu tayari unajua Harmonize ni msanii mkubwa na experience yake ni kubwa kwenye kurekodi, kwenye namna kudeliver, kwenye namna ya utunzi, kwenye namna ya kuflow, kwenye namna ya kusikiliza pia kuna namna yani unagundua kabisa unafanya kazi na msanii professional, na ndivyo hivyo hivyo pia the same ambavyo nimefanya na Rayvanny pia ndio kitu hicho nimekiona. So nilivyokutana na Harmonize nilikuwa tu kama namalizia yale vile vitu ambavyo nimeviona kwa Rayvanny. Kwa hiyo nakuwa namalizia tu, mstari ni ule ule. Kwa hiyo consistency yangu ilikuwa tu kwamba kutoka Chuga hiyo Kuja mpaka hapa kwa Harmonize kuwa kuna utofauti wa ukubwa wa kazi. Kwa hiyo consistency yangu ilikuwa nawaza kwamba nikikutana na Harmonize nifanye kitu kikubwa zaidi ya Chuga hiyo ambavyo tumefanya. So tuombe Mungu inshallah kazi ikitoka watu wataisikia, na support ya mashabiki kiukweli bado inaendelea kuwa kubwa, nashukuru. Nimekuwa nikipokea DMs za watu, simu za watu wakiwa kila mtu anaongea na nini. Of course wananipongeza kwa kazi ambayo naifanya, lakini pia tunawapongeza pia wao kwa sababu wao wanatusupport sisi na tuna future yetu sisi iko kwa mashabiki.
Ah, okay.
So mashabiki wao sisi ndo tunawaheshimu na ndo wanatupa hiyo fame ambayo sisi tunaweza tukavimba nao. So nawashukuru sana, nawapongeza, waendelee kutusupport kwa sababu muziki wa Arusha kama ambavyo wanaona unazidi kukua. Yes, kwa hiyo we need support.
Okay. LickTouchez ndo Stukiz wa Town.
LickTouchez sio Stukiz wa town. LickTouchez ni Lick. Yani mimi ni producer. Lick ni Lick yule yule. Siwezi kumfananisha na mtu mwingine. I appreciate kazi wanaofanya ma brother producers wakubwa. I appreciate na tunajifunza mengi kupitia kwao. Lakini ukitaka kuwa wewe inabidi uwe unique. Usiwe kama mtu fulani. Kwa hiyo mimi napendaga kuwa mimi kama mimi.
Okay.
Kitu changu hiyo ya.
Okay.
Yeah man.
Hiyo ndio inapelekea bana tunabadilisha badilisha jingo na nini, maana zamani ilikuwa LickTouchez on the beat, sasa hivi LickTouchez on that banger.
Unajua tunaenda na mwaka wa mbele. Tuko mwaka wa mbele, kwa hiyo inabidi kuna namna pia tujiupdate kwa kadri ambavyo muziki unaenda. So nimekuja na jingo hiyo, lakini pia imekuwa na mapokezi makubwa. Unajua kuna unaweza kumrekodi msanii ukawa umempa demo akawa anasikiliza anasema mbona ile LickTouchez on this bang hamna. Kwa hiyo unagundua kwamba okay. So ni jingo ambayo pia imepeleka nyimbo nyingi sana.
Anaitaka naye.
Nyingi sana. So tunashukuru.
Oh yeah. Okay, kama producer, hebu nitajie bana baadhi ya vijana ambao sasa hivi ni chipukizi A-Town alafu wanapiga vizuri. Of course umeiongelea hapo katikati ukasema kuna mziki wa A-Town sasa hivi umechipuka, umekuja upya kabisa na vijana wako wengi wanafanya vizuri.
Yeah.
Nitajie list yako wewe kama producer. Of course wengine umeshapata bahati ya kufanya nao kazi, kuna wengine hujapata bahati, lakini ukiwasikiliza unasema hawa wana kitu.
Magroup sasa hivi yamekuwa mengi Arusha na anafanya vizuri. Mi of course nimekuwa nikiwapongeza hata nikikutana nao kwenye shows backstage kwenye masuala ya tasnia. Lakini sasa hivi Chini ya Rail pia nayo inafanya vizuri. Kuna kijana anaitwa Pantera. Ni kijana ambaye anafanya poa sana. I appreciate. Napenda anavyo flow, napenda anavyo nini. Lakini pia kuna project ambayo inafanyika inaitwa Wasichana Wanachana. Kuna hii volume 2 imetoka. Nimeona kule kuna madem pia nimesikiliza, nimeona kuna watu wamewasilisha vitu ambao ni wasanii ambao hatukuwahi kuwaona kwenye platform, lakini wanapewa platform wawakilishe vitu vyao. So kwa mfano project kama ile ya Wasichana Wanachana ya Black X ni project ambayo pia ya kuzingatiwa, kwa sababu kumbuka mimi sasa hivi ukinitajia kwa sasa hivi ukinitajia rapa wa kike ambaye anafanya vizuri kwa ukiachana na miaka ambayo imepita, tukija sasa hivi mimi nitamtaja wa kike, nitamtaja Black Queen. Yes, Black Queen anafanya vizuri sana, anafanya vizuri sana na hata namna anavyojibrand, namna anavyopost picha, namna caption, unanielewa? Kuna vitu vingi sana vya hao marapa wa kike ambao wanachipukia, inabidi pia wajifunze.
Yeah, okay.
Yes, wanafanya vizuri. Lakini pia kwa Arusha pia wasichana wengine wanafanya vizuri ni Queen's Bees. Wanafanya vizuri sana, lakini pia wapo wengine wengi. So hao ndo watu ambao mimi kwa upande wangu nawaangalia, lakini pia napenda sana kuangalia vitu vipya, napenda kuangalia watu wapya wanaokuja, kwa sababu kuna namna nataka nijifunze, kuna namna nataka kuona, unaelewa? So kwa Arusha we good.
Oh, yeah.
Yeah man.
So tumalize bana, nisipoteze time kwa sababu nimeona kuna ratiba nyingine hapo zinaendelea. Mimi nataka uniambie, ili msanii either ni chipukizi au yupo mainstream, akitaka kufanya kazi na LickTouchez inabidi azingatie vitu gani?
Inabidi awe na usikivu wa kusikiliza.
Okay.
Wa kusikiliza, kwa sababu kumbuka unapoenda kwa producer, producer yeye ndo ana uwezo wa kukuswitch vile anataka na ana uwezo wa kukutengenezea kitu kizuri. Kwa hiyo msanii ni kuwa tu msikivu wakati unafanya kitu na kuwa makini wakati una record, na usikivu pia wa kuambiwa kitu, kukichukulia, kukifanyia kazi ni kitu poa.
Yeah, okay.
Napenda sana.
Oh, yeah.
Yeah man.
Neno moja bana, tazama kamera pale alafu uambie bana wasanii wa A-Town neno moja tu kama producer.
Wasanii wa town, Tuendelee kukaza kwa kweli, tuendelee kukaza, game bado ni ngumu. Lakini pia vile vile makundi ambayo yanafanya vizuri yanatuwakilisha Arusha yaendelee kufanya vizuri, yasilete drama ambayo itakuja tena itatuchafua mziki wetu wa Arusha. So sisi kazi yetu ni kuhakikisha tu kwamba tunatoa product nzuri ambayo itatangaza mji wetu wa Arusha, lakini pia Tanzania kwa ujumla, au vipi?
Okay.
So ni umakini zaidi na kufocus kwenye kazi.
Okay.
Yeah, man.
Bana, ni umakini zaidi na kufocus kwenye kazi ndo neno la mwisho kabisa la Bob Lim kwa upande wa usanii, lakini kwa upande wa production anasimama kama LickTouchez. Of course nimepiga naye story mbili tatu, ametuelekeza. In case of anything, share na sisi hapo chini kwenye comment section. Kama kawaida, hii hapa ni Mnazi TV Online kutoka Geneva of Africa. Bana, as usual, mimi naitwa Moni himself Mr. Kori 133 Mvuva Burudani. Endelea kustay na sisi kwa sababu tuko na vitu vingi vya kuendelea kukuelekeza na kukutaarifu what's popping. We out mpaka wakati mwingine.